Wamelalamika, tumeona Ally Kamwe
Kama unaona umeangalia mpira bado dakika 10 wakaanza kuingiza watu sita, mpira ukawa unachezwa kwenye 18 yetu wote yaka yaka, kila mtu anabinya ashua, tutafungwa tutafungwa. Tulivyoingia ndani tukawaona wameongeza na sisi tukatia watu.
Kumbe mlikuwa nao watu, mlikuwa nao pembeni.
Mashabiki wa Simba hakuna kwani waliokuwa na uchungu kuhakikisha kwamba wasifungwe. Sisi tumeona wamesema sisi walivyobadilika na sisi tukabadilika, kuna ubaya au ulitaka watufunge 10 wakasogea wametia watu, wamewachukua watoto wao wa Yanga B wameweka timu nzima. Sisi tufanyaje?
Wanasema mlikuwa mna kuwafunga.
Mashabiki wanaojua mpira watakimbia, hao walioingia hawajafunga hata goli moja. Sisi tumewafunga nikiwa Mzaramo niko ndani, Dr. Mudi anawaweka wao. Bodianga alifunga, Baraka alifunga, hamna watu. Sifanye masiala.
Mzaramo wanasema mna furaha kwa sababu mmefungwa mara sita, mmetafutia hapa kujipozea.
Sio hao walikuwa wanasubiria hii watufunge, waseme tumewafunga Simba Queen, tumewafunga timu yao ya wakubwa na mashabiki yao, tusubiri nani? Hiyo kauli na mabango walishaandaa, imewatokea puani hapo. Mashabiki tutake jambo letu, ndio maana tunalalamika. Hao wakiwa wanatufunga mara kwa mara, lazima tupigane kwenye jambo la kuipigania nembo ya Simba. Lazima upambane kwa nguvu zote, sio nembo ya Simba ukaipiganie tu kiolela. Lazima wachezaji wapambane kweli kweli, wakavuje jasho. Sio tumevuja jasho tumewapiga goli mbili.
Kwa maana hii mnatuma salamu kwa kina Mpanzu waelewe.
Wameelewa, washaelewa saizi. Wameona, kwa hiyo wanakaa wanaona da, wale mashabiki kama vile wamewafirigisa chini. Sio tunakosaje kuwafirigisa na uwezo tunao.
Kwa hiyo mechi ya dabi mtafurahi.
Sio leo tushatoka na furaha na haya tulikuwa tunayataka na Mungu amejalia tumeshinda. Tumepigana juu chini kuhakikisha tunawalaza na viatu na tunapoteza furaha yao. Tumewapoteza wote wananuna. Bwana Shetani unasemaje?
Mimi naongea ni ukweli. Kama mafesi tunaruhusiwa kusajili mchezaji huyu Mzaramo tumsajili atoke Simba, huyu ni shida. Yaani huyu alikuwa wewe nani Aucho kakufundisha mziki. Mimi nilikuwa naona kitambi labda una minyoo nini labda hujui. Wewe baba unacheza boli.
Hata kwenye ukasema Mzaramo hafai.
Mimi nilikuwa naomba unisamee, nimekuponda sana kwenye media. Na unisamee wewe, nadhibitisha kwenye vyombo vya habari. Hakuna famous awe Yanga awe Simba anaocheza kama Mzaramo. Kapiga chenga, huyu ni shida. Ila sasa leo kuna nini? Tuongee ukweli Mzaramo. Ongea sana kwa tunamshukuru rais wetu wa jamhuri na uongozi wa serikali. Tumeanzisha hili jambo, nyinyi ndio viongozi, ila la kufanya kwamba hii mechi na hisi itarudiwa kwa kuwa
Sasa nyie mnasusa.
Sio kususa, Tunarudia.
Mkisusa tunarudia. Si hatutaki nyie msuse.
Tunarudia. Tunashukuru sana. Mimi sio cha kuongea hapa, naumia. Ni maumivu makubwa.
Lakini mnamtaka Mzaramo aje kuizima.
Mimi nataka nisemeje hii mechi
Magoli yameotewa offside.
Magoli ni halali, mimi naongea ukweli ni halali, ila ile faulu ile ndio sio. Ila hii mechi ilikuwa inabidi wacheze mafimas manani yanaitwaje? Mastaa wa Simba na Yanga, lakini mimi naona vimwali.
Subiri basi, subiri basi. Tumecheza sisi, mimi niko ndani, Dr. Mudi yuko pale namba 9 na goli kafunga yeye, winga yuko Cholo yule, winga yuko mtoto wao.
Huyu Mwarabu wa wapi kipa? Kipa wa wapi?
Mwarabu si tunayo kila siku.
Huyu utakuwa mmemnunua basi nani huyu hapa Wydad Kafra. Bana acha kutudanganya, mimi sina ya kuongea bana, mimi nakupicha mwanangu. Ila wewe ni mchezaji.
Yule anaitwa Mohamed Salah. Tunayo kila siku kwenye Mainfluencer.
Narudia tena. Kwa sasa hivi Simba ilivyo mbovu, pale kati hawana kiungo.
Simba mbovu?
Inabidi hii yenyewe kubwa, acha acha acha.
Simba kubwa mbovu.
Sasa wewe wamefunga mara ngapi? Jezi mpaka 12,000.
Kufungwa kuna vitu.
Asa Mzaramo, ngoja nisikuumize samani bwana, nisikuumize mwanangu.
Sasa ya Yanga
Wanasema furaha pekee mnaoipata ni kwenye mechi kama hizi, ila ligi kuu ha.
Wala hamtutoi uwanjani. Tumewafunga na walikuwa tunahitaji tuwafunge, basi tunashukuru Mungu. Kama unaona umeangalia mpira bado dakika 10 wakaanza kuingiza watu sita, mpira ukawa unachezwa kwenye 18 yetu wote yaka yaka, kila mtu anabinya ashua, tutafungwa tutafungwa. Tulivyoingia ndani tukawaona wameongeza na sisi tukatia watu.
Kumbe mlikuwa nao watu, mlikuwa nao pembeni.
Mashabiki wa Simba hakuna kwani waliokuwa na uchungu kuhakikisha kwamba wasifungwe. Sisi tumeona wamesema sisi walivyobadilika na sisi tukabadilika, kuna ubaya au ulitaka watufunge 10 wakasogea wametia watu, wamewachukua watoto wao wa Yanga B wameweka timu nzima. Sisi tufanyaje?
Wanasema mlikuwa mna kuwafunga.
Mashabiki wanaojua mpira watakimbia, hao walioingia.
Hawajafunga hata goli moja. Sio tumewafunga nikiwa Mzaramo niko ndani. Dr. Mudi anawaweka. Wao Bodianga alifunga. Baraka alifunga. Hamna watu. Hey, sifanye masiala.
Mzaramo wanasema mna furaha kwa sababu mmefungwa mara sita, mmetafutia hapa kujipozea.
Sio mara hao walikuwa wanasubiria hii watufunge, waseme tumewafunga Simba Queen, tumewafunga timu ya wakubwa na mashabiki yao. Tusubiri nani? Hiyo kauli na mabango walishaandaa. Imewatokea puani hapo. Mashabiki tutake jambo letu, ndio maana tunalalamika. Hawa wakiwa wanatufunga mara kwa mara, lazima tupigane kwenye jambo la kuipigania nembo ya Simba. Lazima upambane kwa nguvu zote. Sio nembo ya Simba ukaipiganie tu kiolela. Lazima wachezaji wapambane kweli kweli, wakavuje jasho. Sio tumevuja jasho tumewapiga goli mbili.
Kwa maana hii mnatuma salamu kwa kina Mpanzu waelewe.
Wameelewa, washaelewa saizi. Wameona, kwa hiyo wanakaa wanaona da wale mashabiki kama vile wamewafirigisa chini. Sio tunakosaje kuwafirigisa na uwezo tunao?
Kwa hiyo mechi ya dabi mtafurahi.
Sio leo tushatoka na furaha na haya tulikuwa tunayataka na Mungu amejali tumeshinda. Tumepigana juu chini kuhakikisha tunawalaza na viatu na tunapoteza furaha yao. Tumewapoteza wote wananuna. Bwana Shetani unasemaje mwanzo?
Mimi naongea ni ukweli. Kama mafesi tunaruhusiwa kusajili mchezaji. Huyu Mzaramo tumsajili atoke Simba, huyu ni shida. Yaani huyu alikuwa wewe nani Aucho kakufundisha mziki. Mimi nilikuwa naona kitambi labda una minyoo nini labda hujui. Wewe baba unacheza boli. Hata kwenye mimi nilikuwa naomba unisamee, nimekuponda sana kwenye media.
Kwa nini ukasema Mzaramo hafai kitambo? Tumesema hafai.
Na unisamee wewe, nadhibitisha kwenye vyombo vya habari. Hakuna famous awe Yanga awe Simba anaocheza kama Mzaramo. Kapiga chenga, huyu ni shida. Ile sasa. Leo kuna nini?
Na ndio trick iliyowaumiza siku ya
Tuongee ukweli Mzaramo. Ongea sana kwa tunamshukuru rais wetu wa jamhuri na uongozi wa serikali. Tumeanzisha hili jambo, nyinyi ndio viongozi, ila la kufanya kwamba hii mechi na hisi itarudiwa. Kwa kuwa
Sasa nyie mnasusa.
sio kususa, tunarudia.
Mkisusa tunarudia vipi? Si hatutaki nyie msuse.
Tunarudia. Tunashukuru sana. Mimi sio cha kuongea hapa naumia.
Mcheze dakika 90.
Ni maumivu makubwa.
Lakini mnamtaka Mzaramo aje kuizima.
Mimi nataka nisemeje hii mechi?
Magoli yameotewa offside au yote.
Magoli ni halali, mimi naongea ukweli ni halali, ila ile faulu ile ndio sio. Ila hii mechi ilikuwa inabidi wacheze mafimas manani yanaitwaje? Mastaa wa Simba na Yanga, lakini mimi naona vimwali.
Subiri basi, subiri basi. Tumecheza sisi, mimi niko ndani, Dr. Mudi yuko pale namba 9 na goli kafunga yeye, winga yuko Cholo yule, winga yuko mtoto wao wote tunawajua.
Huyu Mwarabu wa wapi kipa? Kipa wa wapi?
Huyu Mwarabu si tunayo kila siku.
Huyu atakuwa amemnunua basi nani huyu hapa Wydad Kafra. Bana acha kutudanganya, mimi sina ya kuongea bana, mimi nakupicha mwanangu. Ila wewe ni mchezaji.
Yule anaitwa Mohamed Salah, tunayo kila siku kwenye mainfluencer.
Narudia tena. Kwa sasa hivi Simba ilivyo mbovu, pale kati hawana kiungo.
Simba mbovu?
Inabidi hii yenyewe kubwa, acha.
Simba kubwa mbovu?
Sasa wewe wamefunga mara ngapi? Jezi mpaka 12,000.
Kufungwa kuna vitu.
Asa Mzaramo, ngoja nisikuumize samani bwana, nisikuumize mwanangu.
Sasa ya Yanga 10,000.
Mzaramo wanasema furaha pekee mnaoipata ni kwenye mechi kama.